Naongea na wanaume wenzangu. Kuna vitu vinne ambavyo ukivikosa maishani mwako ulishaharibu maisha yako ya kesho. Kitu cha kwanza ni mke. Ukikosa mke ulishayumba kwenye maisha yako ya kesho. Kitu cha pili ni marafiki. Ukikosa marafiki ulishayumba kwenye maisha yako ya kesho. Kitu cha tatu ni watoto. Ukikosa watoto ulishayumba tayari. Kitu cha nne ni kazi. Hivi vitu vinne ndio vinamfanya mwanaume kesho azeeke katika hali fulani ambayo inampatia heshima. Vitu vinne. Nizungumzie kitu cha mwisho, kazi. Mwanaume heshima yake ni kazi. Ukiwa mwanaume hata handsome kiasi gani, kama huna kazi wewe ni mbaya. Mwanaume hupashi chosha watu wengine. Umelelewa, una miaka 40, miaka 50, bado unataka uwe tegemezi kwa watu. Bado unataka ulelewe kama mtoto mdogo, ulishwe, ulipiwe kodi ya nyumba. Kumekuwa mfumo fulani sasa hivi ya watu kutoka vijijini wakija mjini hawataki kupanga nyumba. Wanatafuta masaiti, nyumba zile zinazojengwa, anakuwa mlinzi mle ndani. Kwa nini ubakie hivyo? Kwa nini usifanye kazi? Mungu amekupa miguu miwili, mikono miwili, Mungu amekupa akili, Mungu amekupa kila kitu. Kwa nini usifanye kazi? Kazi ziko za aina nyingi. Wewe utabaki unajilaumu, mimi sikusoma. Kuna kazi za waliosoma na kuna kazi za ambao hawajasoma. Wote wana kazi. Mimi nimeona kwa macho yangu mtu ambaye hajasoma amemwajiri profesa wa chuo kikuu kwenye kazi zake. Kwa kazi sio kusoma kutokusoma. Kazi ni kazi. Zipo kazi za kuchoma mkaa, zipo kazi za kulima bustani ya mboga za majani, zipo kazi za ufugaji, unaanza mdogo mdogo na kesho unakuwa mfugaji mkubwa. Zipo kazi aina nyingi sana. Usikae tu unakaa kitandani, mwanaume mwenzangu. Usikae tu unakaa nyumbani unashinda kitandani umelala. Ukitoka unaenda kuota jua. Fanya kazi, jitume. Kutana na watu, usijifungie, kutana na watu. Toka chumbani kujifungia. Tembea tembea, kutana na watu. Usiogope kazi, usidharau kazi, usionee aibu kazi, fanya kazi. Kuna wanaume ambao ni mwanaume lakini hana haja yoyote ile ya kujituma kufanya kazi. Uko unazaa watoto, huna kazi, umezaa watoto, hupeleki watoto shule, unakalia ulevi, pombe, sigara, bangi, uzinifu. Hivyo vitu vyote vinakuchosha nafsi. Hivyo vitu vyote vinachosha akili yako. Madhara hutayaona leo, madhara utakuja kuona baadaye, wakati una tena nguvu za kufanya kazi. Unatafuta watu wa kuzunguke, wanakuzunguka watu ambao kupeleka shule. Kuzaa watoto na kuwapeleka shule ni muhimu sana, kwa sababu kuna leo, kuna kesho. Kuzaa watoto, kuwafundisha kazi za mikono, hata kama mtoto wa kiume, hata kama mtoto wa kike, mfundishe kazi za mikono. Malezi ya kudekeza watoto, mtoto wa kike anafikisha miaka 25 bado anafuliwa nguo. Mtoto wa kike anafikisha miaka 25 hajui kusonga ugali, hajui kupika chakula. Huyu mtoto unamharibia maisha yake ya kesho. Hutaishi naye siku zote. Utakaa na mwanao, itafikia hatua naye atapata majukumu mengine, hajui chochote, hukumwandaa kufundisha chochote. Wito wangu kwako mzazi, katika malezi ya watoto, wafundishe kazi, wahimize kusoma, Wahimize kwenda shule, wafundishe kazi, wafundishe kazi, wafundishe kazi. Nazungumza na watoto wa siku za leo pia. Jifunzeni kazi, jifunzeni kazi, kazi yote ile. Unaweza kuwa chuo kikuu, unauza sambusa chuo kikuu, inakusaidia kuongeza kipato chako. Unaweza kuwa chuo kikuu, unakaanga chapati asubuhi kabla hujaenda chuo, unachoma chapati asubuhi kabla hujaenda chuo, unaacha na kijana anatembea mtaani, inakusaidia. Unaweza kuwa mwanafunzi form 5, form 6, huna kipato, huna mzazi, usikae tu, fanya kazi. Nenda shule, ukitoka shule fanya hata kibarua kitakachokupatia kipato ili kesho usiwe tegemezi. Naongea na nyote mliomaliza shule, msikae na diploma zenu ndani, degree zenu ndani. Create kazi. Create kazi. Sio lazima usubiri kwenda ofisini. Create hata kazi ndogo ndogo, hata kazi ya kuchekesha watu ni kazi. Create kazi itakusaidia kujikimu katika mahitaji. Wafanyakazi mnaoajiriwa katika kazi moja, ongeza kazi ya pili na ya tatu. Maana unapofanya kazi moja tayari ushakuwa maskini. Sawa, kazi moja humu ndio utoke kodi ya nyumba, humu ndio mtoke chakula, mtoke nguo za kuvaa, mtoke kila kitu, hautaweza. Weka hata kaduka pembeni pale, uza hata vitumbua pale pembeni, ikusaidie kupunguza makali ya maisha. Fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Jitume kufanya